Naam, ndugu msikizaji na sana sana mzazi, matibabu kwa watoto wadogo ni tofauti na watu wazima, isipokuwa kwa sababu maalum na baada ya uchunguzi, watoto hawatakiwi kupata dawa pale ambapo kwamba wanapata degedege kwa mara ya kwanza.
Mm.
Na sababu ya kutowapatia dawa watoto kama hawa ni kwamba kwanza wafanyie uchunguzi, na madaktari wengi wanakuwa hawana uhakika kama vile ikitokea degedege kwa mara ya kwanza, mara ya pili degedege au ugonjwa gani. Kwa mfano, unaweza kumhisi mtu ana degedege, lakini baada ya vipimo itakuwa sio degedege. Alafu vile vile katika matibabu ni kwamba tujue kwamba dawa nyingi zina madhara makubwa kwa watoto, zile za hospitali, na mara nyingi watoto wengi ambao kama wanapata degedege anaweza pata mara moja katika maisha yake. Kwa hivyo waweza kumpa dawa ambayo kwa madhara, lakini ugonjwa huo ni kwamba haurejei tena. Kwa hivyo vizuri tu ikiwa daktari kabla ya kumpa mgonjwa dawa amfanyie vipimo. Katika dawa za kiasili ni kwamba dawa inayotibu degedege kwa dawa ambayo kwamba inaitwa Harmal, inapatikana katika maduka madawa za Kiarabu. Utachukua Harmal, utasaga toka unga. Baada ya kupata unga wake, uchukue robo kijiko cha chai ya unga Harmal, alafu utachemsha ndani ya maji lita 1. Baada ya kuchemsha na kuchuja, ni kwamba mgonjwa wa degedege atakuwa anapewa ugonjwa ani kipimo cha vijiko 2 asubuhi na jioni. Alafu dawa nyingine ya degedege ni kwamba anachukua mchanganyiko wa unga, kuna kitu kinaitwa zafarani. Unachukua zafarani kidogo na kuna kitu kinaitwa karkade. Karkade ni ile watu wasema kwamba ni dawa ya kuongeza damu, inapatikana masokoni. Kwa hivyo unachukua karkade kwa mfano kama mfano vijiko 3, unachemsha na zafaran. Baada ya hapo unachemsha ndani ya maziwa, katika maziwa inakuwa ni maziwa yamechemka pamoja na hiyo harmal, hiyo zafaran pamoja na karkade. Karkade ukichanganya pamoja na hiyo zafaran ni kwa mtu akinywa, kwa mfano kama ni mdogo zaidi itakuwa ni kikombe cha kahawa. Dawa kama hii kwa uwezo Mwenyezi Mungu kabisa hutibu ugonjwa huu wa degedege. Na vile vile dawa hiyo hiyo inaweza kutibu ugonjwa wa kifafa. Kwa hivyo mgonjwa ikiwa atakuwa na ugonjwa kama huu mara moja, mara nyingi daktari hushauri kwamba usimpe dawa mpaka atokee mara ya pili, kwa sababu wengine hupata mara moja katika maisha yao na wengine hutokea mara kwa mara. Na kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala ugonjwa kama huu hupona. Lakini kwa mfano ikiwa mtoto atakuwa na baadhi ya dalili kama degedege na akafanya vipimo na ikaonekana kwamba hana degedege, basi vizuri wakati mwingine mtu kama huyo akafanyiwa visomo vya ruqya, ikiwa inatokana na mambo ya ushirikina, basi kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo kama itatibika, kwa sababu inawezekana mtoto akawa na dalili ya degedege lakini ikawa sio degedege. Kwa mfano inaweza kuwa ni dalili ya mambo ya shetani au mambo ya sihiri. Kwa hivyo mtu kama huyu umfanyie visomo vya ruqya, na kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala ugonjwa kama huo utaweza kupona.